Yohana ile 16 tusome. Yohana 16:7 mpaka 8.
Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 8.
Ndio.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Yawafaa ninyi mimi niondoke.
Yawafaa mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
ndio, Ndio.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Sawa.
Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Atawahakikishieni. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya dhambi, sawa tu. Anafanya uovu, sawa tu. Ana matendo ya ajabu, sawa tu. Aishe, bado ana tatizo lile, hajahakikishiwa bado. Kwa habari ya hukumu na dhambi. Kwa sababu huyu ndo anaweka hatia ndani huyu. Hebu nisomee hiyo nyingine.
Some tafsiri. Hakika nawaambieni, ni kwa faida yenu.
Bwana wewe. Mwambie mpendwa.
Mpendwa.
Ona sawa sawa.
Ona sawa sawa.
Hakika nawaambieni,
ni kwa faida yenu.
Mwambie jirani yako ni kwa faida yako. Kila mtu na faida yake. Ukipoteza shauri yako.
Kwa faida yenu mimi nikiondoka.
Sawa.
Nasema hivi kwa sababu nitakapoondoka nitamtuma kwenu msaidizi.
Sawa.
Lakini nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja.
Hatakuja.
Ila huyo msaidizi atakapokuja atawaonyesha watu wa ulimwengu jinsi walivyofanya dhambi, atawaonyesha nani ana hatia ya dhambi, nani ana haki mbele za Mungu, na nani anastahili kuhukumiwa na Mungu. Asante sana.
Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hautakuwa hata na ile taswira ya kusema kuna siku nitasimama mbele za Mungu. Hautakuwa nayo. Hautakuwa nayo. Sasa wewe ni Mkristo wa aina ipi ambayo unatengeneza kanisa la kesho? Ni Mkristo wa aina ipi ambaye huna hatia ndani yako? Hatia ilishakufa. Yaani ni hatari sana kumuona Mkristo hatia imezimika. Hatia imezimika, taa yako ilishazima na haina mafuta. Kama huna hatia, oh my goodness, nakuombea moyo wa hatia. Moyo wa hatia ndio moyo wa toba. Hatia ikifa, Roho Mtakatifu alishama siku nyingi. Umebaki kopo. Hata waimbaji wataimba wakitoka kuimba kwenye mambo yao. Kwa nini? Hatia ishakufaga. Wahubiri watahubiri wakitoka kuhubiri huko. Leta nani? Leta Kilimahewa. Leta na Serengeti. Anapiga, anapiga, anapiga alafu anarudi. Hatia ilishakufa. Roho Mtakatifu hayupo. Na utakumbushwa kwamba hilo nalo lifanya ni kosa. Rudi haraka sana ukatubu. Hatia haipo, na kama hatia haipo hakuna badiliko. Na kama Roho Mtakatifu hayupo hakuna badiliko. Yuko kwako kama picha. Hata kujifariji ukaanza kumuona Roho Mtakatifu kama picha, utaishia kubaba baba baba baba. Alafu huku ndani hakuna badiliko, hakuna Roho Mtakatifu asiyeleta badiliko ndani ya muumini. No, nakataa. Kwa sababu kiashiria cha kwanza cha wokovu ni badiliko. Badiliko ndio linalothibitisha kabisa wewe umeokoka na umeacha ya dhamani. Ni badiliko.
Utakapompokea Yesu tutaliona badiliko. Ninapozungumza katika badiliko, ninagusa kila engo. Badiliko kila position. Badiliko kwenye praise, badiliko kwa makuhani, badiliko kwa mashemasi, badiliko kwa waumini. Hakuna aliyeumbiwa kwamba huyu tu ndo atabadilika, wengine watabadilika. Wote tuliomkiri Kristo tunahitaji badiliko la kweli. Na lile badiliko ndio kitambulisho chetu huko uraiani. Kuna watu leo wameshindwa kumpokea Yesu kwa sababu ya tabia za Wakristo. Wao unafikiri utakuwa salama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu? Hapana. Jifariji huku, fainali ni kule. Matendo yetu yahubiri, tabia zetu zihubiri. Na heri, una heri wewe unayesikia, kwa sababu hukumu yako unayesikia ni ya tofauti na yule asiyesikia. Kwa hiyo wewe hapa tunakaa tunahubiri. Ukitoka hapa unakunguta mavumbi, unaenda mule mule. Wewe ni nguruwe. Nguruwe ndio urudi matapishi yake. Nyinyi mmeitwa wana wa Mungu. Maana yake hatutayarudia tuliamua kuyatapika. Hatutayarudia tuliamua kuyaacha. Hivi bado unayapenda tu. Mbona dunia ni karibia inafikia ukingoni? Jamani, hamuoni? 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 Hata kama hatakuja kesho, hata kama hatakuja sasa hivi, hata kama sisi tutaondoka, lakini Biblia inasema anakuja. Nilikuwa nafuatilia klipu fulani kwenye YouTube. Mwaka 2022 wanaenda kuzindua jengo kubwa ambalo limejengwa kwa ajili ya kupitisha umoja wa dini moja duniani. Linazinduliwa mwaka huu 2022. Ndio linazinduliwa na mnyama alishawekwa. Na matangazo mitandao lishatuma. Wewe bado tu unaitamani dunia na mambo yake. Kula, kula. Biblia imesema katika Ufunuo, wazinzi waendelee kuwa wazinzi, wa kujichafua waendelee kujichafua sana, na watakatifu waendelee kuwa watakatifu sana. Yaani bado tu wewe unaendelea. Bado tu. Yo. Badala ya kupambana, yani mimi sasa hivi na maisha ya wokovu. Sijui. Mwaka 2030 tutakuwa wapi? Je, kanisa hili la Faith Victory na makanisa yote duniani tutakuwa wapi? Kama tutakuwa tunabadilishana hapa. Waislamu wanaenda kusali kanisani, Wakristo wanaenda kusali msikitini. Si muunganiko wa Waislamu na Wakristo? Mnakuwa mnabadilishana. Wewe mtaenda kule na utapiga Wewe bado tu, bado unatamani tu. Endelea. Endelea. Shangaa tu. Dunia yote saizi hakuna. Tumeamua kutangaza dini moja. Hautakaa nyumbani kwako wewe. Lakini waliofumbuliwa macho ya roho watapata kuziona ishara, watapata kuona dalili, watasema hizi ni nyakati. Lazima nimeona hapa sawa sawa, sitashiriki katika hili. Kati ya vitu Mkristo unatakiwa upambane navyo ni kumtafuta Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yako, akutulize kwenye wokovu, akutulize kwenye neno, akutulize kwenye imani, usimame kwa Mungu sawa sawa, achana na mambo ya dunia yamepita. Hata kama kweli vijana wetu walikuwa wamechanganyikiwa, si katika dunia hii.
Vijana, siku zinavyoendelea kushuka. Zamani at least suruali zilikuwa zinaishia huko. Sasa hivi ni hapa. Kesho zita, na nimeona mwingine inavaliwa hapa magotini. Hapa. Yaani anatembea yuko hivi. Nasema sasa huyo miguu hii inamsumbua awe na matatizo gani? Suruali iko hapa na mkanda umefungia hapa, alafu kukote ana kaptula. Nasema suivue tu uweke kichwani alafu uanze kutembea. Madada ndo usiseme. Huko makanisani praise ndo usiseme. Yameingiliwa. Mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu na mwenye dhambi aendelee kujichafua sana. Biblia imetoa ruksa, finali inakuja. Badala ya kukaa uanze kutafuta Mungu wangu, nimvunie Mungu kondoo wake. Hata nitakapokuja nitakuwa na habari ya kumwambia Baba, kondoo wangu huyu hapa. Mungu ni kondoo wangu huyu hapa. Yaani badala ya kukaa ukatafuta kondoo moja atoke dhambini, yaani wewe bado unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu. Wewe. Hey, I say, nasikitisha sana. Na yote ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hayupo. Amefanyika kuwa picha tu, lakini ndani hayupo. Tusifarijiane na wala tusitiane moyo. Tuambizane ukweli ili tuponyane, ili tufike wote mbinguni. Kwa sababu injili za siku hizi ni kupakana mafuta, kupakana mafuta. Wewe nikikupaka mafuta wewe, jua likiwaka hayo mafuta yote yatatirika, afu nitakuja kukupaka mengine. Lakini nikikusaidia leo, ukamsaidia mwingine kesho, tunaenda mbinguni. Kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya vitu vya ulimwengu, tuko hapa kwa sababu ya kwenda mbinguni. Pendwa, ona sawa sawa. Tamani Roho Mtakatifu ndani yako abadilishe hatima ya maisha yako, akufanye kuwa mtumishi wa kweli kweli, akutengeneze upya, akukarabati kuanzia akili, roho, mwili, maneno, tabia, mwenendo, taswira. Sio mnakaa mnasema sema mimi Ukristo hapana. Hapana, huu sio utumishi, huu sio Ukristo. Huu sio Ukristo. Huu sio Kristo. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo atamtuma kwetu, atatudhihirisha na atatuambia kweli na kutufundisha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuangalie Warumi 8. Warumi 8 sura ile ya 14 mstari ule wa 17.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na 17. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Ndiyo. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto waliothibitishwa na Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Mwambie jirani yako, bado unafanya nini? Wote wanaongozwa na nani? Wiki ijayo ni kambi hapa, kila mmoja gwaride anene kwa Roho Mtakatifu.
Wote tunene. Tukinena na Roho Mtakatifu kutakuwa kuna hatia kitu fulani ndani yetu. Kutakuwa hata na limitation ya vitu fulani. Kwa nini haipo? Hatuna hofu ya Roho Mtakatifu. Kanisa limepoteza Roho wa Mungu, linafanya vyovyote linavyojisikia kufanya. Hatuwezi kulaumu mambo mengine yanayotokea hata kwenye mambo fulani nchini. Kanisa limepoteza nguvu ya Mungu kwenye taifa. Tunategemea kufanya nini? Hakuna manabii wasemaji kwa niaba ya Mungu. Na hata kama watumishi watapiga kelele, kizazi kimebadilika. Watu wapendwa, kizazi, badirikeni ndani ya Kristo, usibadilike nje ya Kristo. Kwa sababu kubadilika nje ya Kristo ni kubaya na kuna mauti. Endelea hapo.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu.
Hamkupokea tena roho ya utumwa. Mlishakuwa watumwa wa dhambi. Bado mwendeleaje kutamani kuwa watumwa wa dhambi wakati mmeshampokea Roho alishawatoa utumwani? Mmeshaokoka, mmeshatoa utumwani, mmeshasamehewa dhambi, mmeshatolewa utumwani. Huko utumwani mwataka kurudia kufanya nini? Imagine wana wa Israeli wanatolewa utumwani. Wako katika jangwa, watu katika kipimo. Wanamwambia Musa, hii nyama tutaipika bila vitunguu saumu. Tuletage vitunguu saumu hapa. Kware kila siku, kware, kware. Sisi kule tulikuwa tunakula kware kila siku. Sisi tumechoka na hizi kware. Mwambia tuletee samaki hapa. Tulikuwa na mito kule Misri, tulikuwa tunavua samaki, tunakula na samaki. Wakati mwingine unapopitia kipindi kigumu, si kipindi cha kuongea, ni kipindi cha kumsikiliza Roho Mtakatifu badala ya kusikiliza maneno yako. Na kwa nini unayasikia maneno yako na mawazo yako na ya maneno ya wengine na vitu vya wengine? Kwa sababu hauna muda na Roho Mtakatifu akusemeshe wewe kama wewe. Na hii mitandao iliyokuja ndio imeharibu kabisa. You are spending a lot of time kuangalia mitandaoni na si katika neno la Mungu. Roho Mtakatifu atasema na wewe saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Mkiwa kwenye maombi mnaomba huku ukisikia misi unasema ni nini? Ni vocha. Kuna mtu kanitumia vocha, unakata kwanza flow. Ukishakata flow unarudi tena unasema baba baba baba. Ya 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 ya. Mama mama mama. Oh, she she she, unasikia tinti, unasema hiyo inaliaga hivi ni ya pesa hiyo. Unavuta tu unaangalia. Ah, sio ya pesa jamani. Unaanza tena ya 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 ya. Koko koko koko. Shisha sha sha sha. Mama mama mama. Oh yo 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 yo. Unasikia kring kring kring. Unaiacha kwanza ile mama mama mama. Shake, unaenda halo, unaambia Mungu excuse, nitakurudia baadaye. Halo, unasemaje? Munakaa, munaongea dakika hizi. Alafu tena unarudi. Mama, Mungu amekuwa mama yako wewe. Amekuwa mtani wako wewe. Huyo sio Roho Mtakatifu. Hayo ni maigizo. Huko ni kukaririsha ulimi. Kwa sababu hata yale matendo ya Roho Mtakatifu hayapo. Sema Mungu atusaidie. Ndio maana kanisa limepoteza utukufu wa Mungu. Siko hapa tu kuongea na kanisa la Faith Victory. Niko hapa kuongea na makanisa yote Tanzania, East Africa.
Amen.
Unapopoteza nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa, umepoteza dira ya kanisa. Ndio maana kati ya vitu ambavyo tunavililia, tunavitamani ni kutokuipoteza nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Endelea hapo mchungaji.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Ndio.
16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17 na mwisho, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Sasa tutatukuzwaje kama huyu Roho Mtakatifu hayuko nasi? Tutakubalije kuyapitia majaribu, mateso kama huyu Roho Mtakatifu hayuko pamoja nasi? Kumbe tunaposema kuitwa wana, kuna vitu tutavipitia pia kama vya mateso, ili vile vitu vituthibitishie uwana wetu. Ndio maana ni makosa sana kumnyoshea mwenzako kidole. Yule naye naona anateswa na Mungu. Mungu ameamua kumshughulikia kweli kweli. Tumeambiwa tutapitia. Huruhusiwi kumnyoshea mwenzako kidole. Unachotakiwa ni kumwombea, kwa sababu imeandikwa tutapitia, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu atatusaidia kushinda. Tunafeli wapi katika kushinda? Kwa sababu hatumuoni Roho Mtakatifu kushinda ndani yetu, tunamuona Roho Mtakatifu kushindwa ndani yetu. Kila unapopitia vita, mpendwa, ona kushinda na si kushindwa, kwa maana adui hajawahi pewa kukushinda, alipewa kukujaribu, lakini sio kukushinda. Kwa nini anatushinda? Hatutambui nafasi ya uwana, hatutambui nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutusaidia kushinda. Yeremia anaambiwa katika Yeremia 1:19, watashindana na wewe Yeremia kwa sababu ya vitu ulivyovibeba, lakini hawatashinda. Biblia inasema kila unapokuwa umebeba kitu fulani katika maisha yako, kuna adui kushindana na wewe. Na mimi huwa nawaambia nyie, kama mujawahi kupitia mambo magumu, yaombeni basi, ili aje muone jinsi gani adui amepewa kushindana na wewe, lakini hajapewa kukushinda. Ninayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Anasema niko hapa sasa. Shetani anatokea. Ulikuwa unasemaje? Tangaza tena nikusikie. Ninayaweza. Na Pastor Michael anasema nyosha mkono juu. Tunapiga na ngumi. Kunja ngumi ya sawa sawa. Anasema niko hapa, nimekuja sasa. Nimeleta jaribu. Si ulisema unayaweza yote? Haya, yaweze haya nayo nikuone. Yaweze haya nikuone. Lakini kwa sababu tumepewa andiko katika Rumi, pande zote tunazihakika lakini hatuachwi. Tunasongwa lakini hatutupwi. Tunatupwa chini lakini hatuangamii. Tunajitia nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na sisi. Wewe utaanzaje Januari wewe bila kupitia shida, alafu sema mimi kweli ni mwana wa Mungu? Wewe shindwa. Subiri, finywa kwanza kidogo. Finywa, afu tusikie utakavyolalamika. Huko ndiko kupimwa Ukristo wako na kuthibitishwa wana wako wa Mungu. Sasa kama una Roho Mtakatifu, ufinywe wewe, ufinywe wewe, ufinywe wewe, ufinywe, ufinywe, ufinywe. Mwambie jirani yako nifinye kidogo kwanza, kwa sababu uko hapo utanani.
Ile ya kushtukiza ndio ni nzuri. Hii ya taarifa waga sio nzuri. Yaani huyu amenikanyaga, alikuwa anioni. Hivi alikuwa anioni. Unajua wapendwa, mwe makini sana na maneno wanazungumzwa hapa. Haya maneno ni ya Mungu. Yaani huyu amenikanyaga. Sikiliza, sio lazima aje kukukanyaga. Kuna vitu vingi vinaitwa kukanyaga. Sasa usikie umekanyagwa, sio lazima kukanyaga. Kuna kukanyaga kwa staili nyingi. Sasa ukanyagwa katika staili tofauti, usikie sasa. Oh, we. Hey. Yaani huyu anijui. Haijui akili yangu kabisa. Yaani huyu anitambui. Roho Mtakatifu anasema, kumbe una akili nyingine tofauti na ile ya kimungu. Bado Roho Mtakatifu bado nina kazi. Kwa huyu bado nina kazi. Kama bado kuna akili nyingine zaidi ya ile. Hapana. Hata kama umefinywa, hata kama umekanyagwa, hata kama umefanywa nini, mtoto wa Mungu muendea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hayo ni sehemu ya neno la Mungu. Lakini kwa sababu una Roho Mtakatifu anakuimarisha. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu anakuthibitishia utambulisho wako wa wokovu kwa kupigwa muhuri kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Tusome tena Warumi. Warumi sura ile ya 30, Efeso. Efeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Muulize jirani yako, huko ndani kuna muhuri kweli kweli? Walio na muhuri wanipandishie mkono juu hapa. Tuwapigie makofi walio na mihuri jamani.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, nataka niuone huo muhuri.
Yeah.
Kwa matendo na kwa ishara.
Yes. Amen.
Niuone huo muhuri.
Amen. Amen.
Tulipigwa muhuri, maana yake tulithibitishwa kwamba sisi ni watoto wa Mungu kwa muhuri wa damu ya Yesu na kwa muhuri wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana yake ukijazwa Roho Mtakatifu unasema, oh, litoto la Mungu lile limepigwa muhuri, na Roho Mtakatifu ndio muhuri wetu. Na Roho Mtakatifu ndio muhuri wetu.
Amen.
Tumepigwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hatuna budi kumkubali na aparete katika maisha yetu.
Tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Tena usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtakatifu Mungu alikupa Roho Mtakatifu kama uthibitisho kwamba wewe ni wake. Na kwamba atakulinda hadi siku utakapokufa uwe huru kabisa.
Mungu.
Usiwe na uchungu wala kukasirika.
Yo.
Kamwe usiongee kwa hasira au kusema chochote ili uwaumize wengine. Usifanye chochote kilicho kiovu. Mwe mwema na mpendane ninyi kwa ninyi, msameheane ninyi kwa ninyi, kama Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo.
Haya yote hayawezi kuwa ndani yako kama hauna Roho Mtakatifu. Hakuna. Saa ngapi? Saa ngapi? Hayawezi kuwa. Lakini kupitia Roho yanaweza kuwa. Nishike kidogo, nasikia kama moto. Ya, nasikia moto wa wapi? Wa wapi? Jamani. Unasikia moto kutoka wapi? Nikamate kwanza, nikamate, tukukamatie wapi? Maana sisi wenyewe unatutisha, tukukamatie wapi? Yaani hapa nasikia kama, unasikiaje? Mwili wote unatokaje jasho? Yaani hasira yangu hapa. Kumbe una nembo ya hasira. Yaani hapana. Una muhuri wa hasira, sio Roho Mtakatifu. Una muhuri wa uchungu. Yaani mimi Mimi huyu na kifua na hichi. Hichi kifua nacho hichi. Bwana kifua pole. Hichi kifua hichi. Mimi sitamsamehe mpaka naingia kaburi. Na maandiko yanasemaje? Usipomsamehe na Baba yako wa mbinguni hata fanya. Fanya, kwani shida si kifua ni cha kwako? We piga tu kidole cha kwako, kifua cha kwako, unajigongea muhuri. Kwa nini haya yote? Hakuna Roho Mtakatifu. Hasira ikipanda, Roho Mtakatifu, tulia kwanza. Tulia, tulia kwanza. Tulia. Vitu vinaendaga kwa hekima na busara. Niachani mimi. Unaenda wapi? Wewe rudi kwanza huku, rudi. Na ukimaliza hapo, haleluya, Yesu asifiwe. Na wale walioko na tunapiga kwa Mungu wangu, tusaidie sisi. Ukristo wa siku hizi imekuwa maigizo. Uhalisia umeondoka, umebaki kuwa show. Waendelee kuwa na show, lakini show huko mbinguni itakuwa ni mbaya zaidi. Kule kutakuwa na show. Piga sana hapa. Hicho hicho kifua ndo atasema, yani mimi kifua nilikuwa napigwa baba, hujui tu uliniumba kwa ajili niwe nawekwa vidole hivi. Nilikuwa napigwa mimi, kidole kinaingia utafikiri nataka kutoingia hapa, kinataka kutokea hapa. Lakini mimi kifua nilikuwa navumilia tu. Leo kifua nimekuja baba, niambie huyu kwa nini alikuwa ananipiga? Na wewe kidole kwa nini ulikuwa unanipiga piga? Kidole sema nilikuwa naamrishwa na Roho. Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu yake mbele ya kiti cha enzi. Sema Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, si kwamba tu atakaa na wewe katika hayo mambo mengine, atakaa na wewe pia ili upate nafasi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.